Oa vipi mzee, hujaona mkuki nje hapo au?
Hey, mkuki ya nini wewe?
Mimi nimechomeka mkuki pale nje, hujauona?
Mkuki ya nini mjinga wewe?
We si tunafanya utamaduni, mimi nimechomeka mkuki.
Utamaduni? Hivi hivi wewe unajua nitakupasua. Utamaduni gani? Wewe ni Masai?
Mimi si Masai.
Wewe Masai?
Sasa
Kwa nini unaniongelesha Kiswahili kama wewe ni Masai?
Ah, maswali mengi ndugu yangu.
Ayologi Masai? Wewe ni Masai ya wapi?
Si Masai wa kule tiketi Katavi. Si, Same sijui.
Roni nitakupasua ngerai.
Oa, hujaona mkuki?
Mkuki inahusiana nini? Hivi wewe kumbe kwa hiyo nyinyi mmetembea huko mmeulizia namna ya kula wanawake wa Kimasai natakiwa ufanyeje? Umeona uchukue huko vitu zako umeulizia ulizia ndio uje unichomekee mkuki hapa mjini na date na Wachaga. Unayeru mwanamke wangu mshamba huyu. Yaani unalalaje na mtu? Wewe tamaduni zetu ndo zilikwambia hivi. Wewe si hata nyumbani sijawahi kukupeleka. Alafu wewe mshamba, sikiliza nikwambie, nitakupasua dakika moja. Naomba tu uniambie wewe ni Masai.
Masai nakupiga sasa hivi.
Eyaro enda wapi?
Eyaro.
Wewe ni Masai kweli?
Nimezaliwa nje ya ndoa. Masai chotara.
Ile election.
La rejoma.
Unajua Ero nitakutandika. Acha masiala na mwanamke wangu, si ndio?
Eh.
Yaani wewe umeenda kwenye mila za Masai umeulizia ili upate mwanamke ya Kimasai unatakiwa ufanyeje, ndio umekuja unichomekee mkuki ndani.
Kwani wanachomeka gapi? Mimi si mlango ni ndani.
Najua ndio nimepita pale nikajua tu hii mkuki sio Masai gani atakuja achomeke mkuki mjini wakati na date na Wachaga hao. Wanajua hata taratibu za Wamasai.
Masai unaona unanichanganya tu, nitakupiga sasa.
Ujeki. Yeye nakuchanganya umelala na mwanamke wangu, alafu mimi ndo nakuchanganya. Ro.
Masai nakupiga, unaleta sime.